Tanzania na hasa pia nchi za Afrika kuwa hapa tulipo. Jambo la kwanza ni karakta ya ubinafsi, culture ya usaliti na kadhalika. Lakini pia ni mfumo mbaya wa utawala. Mfumo wetu tulio nao ni mbaya kupita kiasi na haumpi faida yoyote. Si tu kwamba unawatia hasara wananchi, lakini vile vile unadumaza sana nafasi na fursa kwa wale ambao ni wazalendo, kwa wale ambao wana uwezo, kwa wale ambao wana nia njema ya kusaidia taifa wasipate fursa hiyo. Kwa sababu na hao si ninavyosema hivyo, sio kwamba nazungumza kwa wanachama na viongozi wa upinzani peke yake, hata wanachama walio makini, walio madhubuti ndani ya CCM au wale ambao pengine wangeiunga CCM mkono, lakini wakawa na umadhubuti, wakawa watu ambao wana uwezo na uzalendo wa kweli, achana na hao wa kuvaa bendera na beji, wanaathirika sana na mfumo uliopo. Tanzania haitakaa itoke ilipo, kama alivyosema Bishop, hakutakuwepo na mabadiliko makubwa ya mfumo wa utawala ya kumchagua kuanzia rais kushuka kwa watawala wa majimbo au wakuu wa mikoa kama tunavyowaita sasa na wakuu wa wilaya mpaka chini kwenye ngazi ya vijiji. Watu wote wanaohusika na maisha ya wananchi, wananchi wawe na uwezo wa kuwaweka, wawe na uwezo wa kuwatoa. Rais ambaye tunasema ana madaraka makubwa, lakini si tu kwamba rais ana madaraka tekelezeka. Kwa mfumo uliopo, majukumu ya rais hayawezi kutekelezeka, sio katika karne hii ya 21. Hayawezi kutekelezeka kiufundi, hayawezi kutekelezeka ki morally, kwa sababu haiwezekani rais ambaye anakimbizwa spidi 120 kila siku awe na uwezo wa kufuatilia nchi nzima watu wanaowateua wanafanya nini. Ambao wangempatia uwezo huo ni kama watu hao wangelikuwa wamechaguliwa na wananchi, ili hata kama rais anahusika kwa namna moja au nyingine kuwawezesha kwa njia ya kodi na kadhalika, aweze kuwataarifu wananchi. Katika jimbo lenu la Mbeya, serikali kuu imetoa bilioni 600 kwa ajili ya afya. Sasa hilo litakapotokea, kama kuna milioni 600 ambazo zimetolewa katika jimbo la Mbeya au mkoa wa Mbeya, na huyo mkuu wa mkoa, mtendaji mkuu, akawa amechaguliwa na wananchi, huyo gavana, rais hana haja ya kumfinya, wananchi ndio watakaomfinya. Rais hana haja ya kumtisha, wananchi ndio watakaomtisha, kwa maana anajua asipofanya yale wananchi wanayoyatarajia, utakapokuja uchaguzi ujao, au na pengine isingoje uchaguzi ujao, wananchi wanaweza kumrecall, wanaweza kufanya petition, uchaguzi wa dharura wa kumuondoa madarakani. Hiyo itampa rais unafuu mkubwa sana na kumtoa mzigo, hata kama atabaki na mamlaka makubwa ya kuwawajibisha viongozi wote nchini, lakini asiwe na madaraka yoyote yale ya kuwachagua na kuwafuatilia, kwa maana hilo hataweza. Hata kama angalikuwa ni malaika hataweza. Na ndio maana tumekuwa katika mateso ya namna hii. Ndugu zangu, nimetoa mfano na ninautoa tena. Ni sawasawa na mtu mwenye makampuni ya hoteli dunia nzima akawa na makao yake Washington, alafu hoteli zikawepo Nairobi, zikawepo Johannesburg, zikawepo Cairo, zikawepo Dar es Salaam, zikawepo Djibouti na kwingineko. Alafu ati ukitaka chumba Nairobi lazima upige simu Washington. Ukitaka taulo ukishapata chumba Nairobi lazima upige simu Washington. Hiyo hoteli itakufa, hiyo biashara itashindikana. Sasa iweje Kama hoteli, kitu ambacho ni biashara, ni entity ndogo, ikiendeshwa kwa mfumo wa namna hiyo itaanguka. Kwa nini tudhani kama nchi ikiongozwa kwa mfumo ambao ni mfumo unaotoka juu haitaanguka, haitashindwa? Ufuatiliaji hautawezekana, uwajibishaji hautawezekana, uwajibikaji and so on and so forth. Waweze kuwa na local taxes, kodi za mahali au kodi za jimbo zinazotokana na mauzo ya bidhaa mbalimbali, lakini pia zinaweza zikawepo kodi za serikali kuu kulingana na uwiano ambao utakubaliwa. Serikali kuu inaweza ikakopa mikopo katika vyombo vya kimataifa au hata kupata misaada grants kutoka mataifa mengine na kuzidistribute katika majimbo hayo, lakini atakayewafinya wale watakaopata mikopo hiyo, atakayewafinya wale watakaopata pesa hizo kutoka serikali kuu ni mwananchi, kwa sababu mwananchi ndio kaichagua wale watu. Lakini rais akichagua, wakichaguliwa na mfumo mkuu wa serikali, watakuwa na kiburi, watakuwa na uzembe, kutakuwepo na kulindana, kutakuwepo na nepotism ambayo itamtia hasara mwananchi, itatia hasara hata wale viongozi ambao wana uzalendo ndani ya vyama vyote including CCM, wasipate fursa yote ya kufanya chochote kubadilisha mambo au kutoa mchango wao kusaidia taifa. Lakini kukiwepo na ushindani wa namna hiyo ambayo niliyoisema ya kwamba wananchi ndio wanaochagua viongozi wao, anayekuwepo atakuwa na hofu, na kama ni chama fulani ambacho kina viongozi kadhaa wanaoongoza majimbo, watakuwa na ushindani wa kutaka kuonyesha uwezo wao, na hilo likitokea, anayefaidika ni mwananchi. Kusipokuwepo na hilo, nepotism, kulindana hakutaisha, kuoneana aibu hakutaisha, kufikiriana kwamba huyu ni mwenzetu hakutaisha, na nchi yetu itaendelea kurudi nyuma na kuzorota kijamii na hasa kiuchumi, hasa kiuchumi. Ndugu zangu, kama jimbo la tuseme la kaskazini au jimbo la kati au jimbo la magharibi au kama mikoa kama ilivyo sasa ikawa ina viongozi wa kutoka maeneo hayo, wanaweza hata wakawaengage wananchi kwa ajili ya maendeleo yao. Wataweza kushughulikia ajira za vijana wa maeneo yao, wataweza hata kwenda directly kwenda kuomba katika nchi za nje bila kutegemea serikali kuu. Sielewi ni kwa jinsi gani, sielewi ni kwa jinsi gani kwamba Tanzania hawaoni sababu ya kubadilisha mfumo wa utawala. Tuna magari tunayoendesha leo hayafanani na yalivyokuwa miaka ya 60. Kuna mambo mengi sana yamebadilishwa na kuboreshwa. Ufanisi katika utumiaji wa mafuta, ufanisi katika mambo mbalimbali ya mawasiliano na kadhalika, jinsi ya kucontrol mfumo wa gari zima, comfortability ya gari lenyewe, vyombo vya ndege kadhalika. Wakati ndege zilivyogunduliwa miaka ya 50 huko na kuendelea, haziko kama zilivyo leo. Ndege leo rubani anaipaisha tu, ashafika huko angani, anaweza akatoka akaenda kukaa na abiria. Ndege inajiendesha yenyewe. Tena ndio salama zaidi ndege kujiendesha yenyewe kuliko kuendeshwa na rubani. Rubani anasimamia tu mambo kadhaa wa kadhaa pale kunapokuwa na kutua au dharura au kuwasiliana na chini ya ardhini. Kama mambo hayo yote yamefanyiwa maboresho na mabadiliko, internet haikuwa kama ilivyo leo. Mawasiliano ya internet tunayotumia leo. Nakumbuka miaka ya 90 ilikuwa ni dial up network. Unaenda unakunywa kikombe cha kahawa kinamalizika, ndio unaunganisha, ndio internet inajiunganisha. Lakini leo ni tofauti. Leo nina internet ambayo naunganisha kompyuta zote katika nyumbani kwangu na TV na kila kitu, na bado hata majirani wanaweza wakaitumia na sina haja hata ya kuweka password. 400 gigabytes per second. Kama mambo yote hayo yanabadilishwa, kwa nini mifumo ya uongozi na utawala katika nchi tusione kwamba kuna sababu ya kubadilisha ili kuwepo na ufanisi na maendeleo ya kasi na haraka? Tusaidie vijana wetu wawe na ajira, tusaidie wananchi wetu wawe na afya bora na elimu na kadhalika. Kwa nini tunafikiri mifumo ya serikali inatakiwa ibaki ilivyokuwa tangu mwaka 1977? Ndugu zangu, swala lingine ambalo ningependa Pacha. Kutokuruhusu uraia pacha ni jambo ambalo ni la ovyo sana na linadhulumu nchi kwa kiwango ambacho hakisemeki. Nikitoa mfano, ndugu zangu, mimi nina watoto. Watoto wangu wote ni wa Marekani. Watoto wangu wanaweza wakasoma, wakapata fursa kubwa, wakawa madaktari, wakawa wataalamu katika sekta mbalimbali na vile vile wakawa na uwezo wa kuaccess mikopo na kuweza kuwa na potential ya kuwa wawekezaji nchini Tanzania. Watawezaje kufanya hivyo iwapo mzazi wake mwenyewe kama atachukua uraia na wao wenyewe binafsi, kwa maana kwamba wamezaliwa na mzazi ambaye ni Mtanzania lakini wao wamezaliwa Marekani na hawatapewa uraia wa Tanzania? Watawezaje kuwa na ari? Watawezaje kuwa na moyo wa kuaccess mikopo iliyoko Marekani na kwenda kuanzisha uwekezaji Tanzania, kusaidia ajira, hata kama ataajiri vijana 10, hata kama ataajiri mabinti 10, wakawepo watu 100 waliozaliwa na Watanzania nchini Ujerumani, nchini Marekani, nchini Japani na kwingineko, wakawa na shauku ya kwenda katika nchi za baba zao na mama zao kuwekeza, kwa sababu mikopo katika nchi ambazo wamezaliwa ni rahisi. Tunawanyima shauku hiyo kwa sababu tu ya kuwanyima uraia pacha. Uraia pacha ni kama kuvuna ambako hukupanda. Siku moja anaweza katokea mtoto wa Mtanzania akawa rais wa Marekani. Siku moja mtoto wa Mtanzania anaweza kawa waziri mkuu wa Uingereza. Siku moja mtoto wa Mtanzania anaweza kawa waziri mkuu wa Canada au seneta wa Marekani au congressman. Kukawa na masuala mbalimbali yanayohusu nchi yake. Atawezaje kuwa na attached na nchi yake kama sisi kama taifa hatuwezi kuona faida hiyo na kuwafanya wawe attached na nchi yetu kwa njia ya uraia pacha? Ukiacha hayo, hata wale Watanzania wenyewe tu ambao wametoka katika nchi zao, utawezaje kuwapa ari ya kujisikia uzalendo na kusaidia nchi yao kama unawaona kama ni wageni, kama unawaona kama ni kitu cha kuonea kinyaa kwa sababu tu ati wamechukua uraia nchi nyingine? Wanaweza kawa ni bankers, wanaweza kawa ni mamilionea na mabilionea, wanaweza ka access mikopo kuwekeza katika nchi yao ya Tanzania. Unawazuia kwa sababu ya kutokuwepo na foresight ya kujua kwamba uraia pacha ni kama kuvuna mahali ambapo hujapanda. This thing need to be done as soon as yesterday. Sielewi sababu yote ya kuvutana, sielewi sababu yoyote ya kuvutana, ndugu zangu. Mwisho nimalize kwa kutoa ujumbe maalum. Rais Samia Hassan Suluhu alisema jana Mheshimiwa Lema, na leo na mimi ninasema tena, na hata hii issue nilizungumza kwa Mheshimiwa marehemu mwenda zake Magufuli nilipopata fursa ya kuwasiliana naye, alikuwa na nafasi, na sasa Rais Samia Suluhu Hassan ana nafasi ya kuwa rais wa kihistoria kuliko alivyokuwa Julius Nyerere, kuliko alivyokuwa Jomo Kenyatta, kuliko alivyokuwa Nelson Mandela, kama akiamua. Ni kwa nini ninasema hayo? Katika nchi nyingine za duniani, hasa nchi zilizoendelea, tayari kumekuwa na saturation, almost wamefikia apex ya maendeleo ya kijamii, ya maendeleo ya kiuchumi, kiasi kwamba kuwa revolutionary, kuwa mtu ambaye utakuwa ni historic, itabidi ufanye jambo la ziada. Lakini nchi zetu ambazo zina taabu, nchi zetu ambazo hazina uchumi mbaya, nchi zetu ambazo hazina haki za binadamu, nchi zetu ambazo vijana karibu 50% hazina ajira, Mheshimiwa Rais, unayo nafasi ya kukumbukwa hata miaka 1000 ijayo. Mheshimiwa Rais, unayo nafasi hata ya huo uchaguzi unaoufikiria 2025 kuchaguliwa bila hata kufanya kampeni, kwa sababu I don't really care. Lakini vile vile kuna mahali ambapo tunakosea, pamoja na madhambi yote, pamoja na rushwa zote, tusitake mabadiliko nchini Tanzania eti ili kusema namtoa rais fulani wa CCM, namtoa mbunge fulani wa CCM. Tutake mabadiliko ambayo yatampa mwananchi uwezo, yeye ndio aamue anataka rais gani na wa chama gani, anataka mbunge gani na wa chama gani. Na mwananchi akishapiga kura iwe final, na mwananchi awe na uwezo wa kumfinya kwa kumfinya yule ambaye hafanyi yale ambayo ni matarajio yake. Period. Hii ya kukwenda kila mahali na kusema tunawaondoa hawa, ndio maana Period. Na haya siisemi kwa unafiki. Hata kama malaika angetokea leo akaniambia, "Marandu, nakupa fursa uwe rais wa Tanzania, na sio tu uwe rais, uwe rais miaka 3 baadaye uwe assassinated na kuuawa na kutupwa Lake Tanganyika, lakini tu niwe na fursa ya kuleta mabadiliko hayo ninayosema, niko tayari." That's how important I see those things. Hata ungeniambia nitakupa nafasi ya urais miaka 3 tu na kuassassinate, I will be ready to do that. Na si mzee, I'm 50 years old, but I'm ready to be the president of Tanzania for 3 years and be assassinated. Kama nitaweza kutimiza yote haya ninayosema. Asanteni sana ndugu zangu.